Msiba wa kuuawa kwa mmoja kiongozi wa chama cha siasa, chama cha Chadema, kifo kilichosisimua miili na akili za sisi wananchi wa Tanzania na kuibua hisia kali hasa kwa wafuasi wa chama hicho. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho kimeleta hisia kali pia kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaowakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao na niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji haya hayakubaliki, na ndio maana serikali tulialaani na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike, na ndivyo inavyofanyika duniani kote. Baada ya mambo haya kutokea, serikali husimama kulaani na kutaka vyombo vyake vya usalama kwenda na uchunguzi na tujue kilichotokea. Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba kule kwa wenzetu kulikoendelea kuna mwanasiasa amekosewa kuuawa mara mbili, lakini tulichokisikia ni serikali kutaka uchunguzi ufanyike na wameanza kufanya huo uchunguzi. Kwa hiyo si ajabu na kwetu mara baada ya tukio kutaka uchunguzi ufanyike, na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri. Ndugu zangu wa Tanzania, maisha ya mwanadamu yoyote yule yana thamani siyo mithilika. Huwezi kutia thamani maisha ya mwanadamu, huwezi. Huwezi kufananisha uhai wa mwanadamu kwa ubora wa hadhi ya mtu, kabila la mtu, asili na jinsia, umri au majumui wake, yuko kwenye kundi gani, ni mwanachama wa wapi, anashiriki wapi. Hakuna thamani hiyo kwenye maisha ya mtu. Katika hali yoyote ile, uhai wa mwanadamu ni jambo adhimu sana, na ndio maana uhai wa Mtanzania unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa katika ibara ya 14 ambayo inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa wote tunaotumikia wananchi katika nyadhifa mbalimbali serikalini, huwa tunapitishana kwenye kiapo cha kulinda katiba ya nchi katika kutimiza majukumu yetu. Sasa nimtake kila mmoja wetu tuwajibike kwa viapo tunavyoapa. Ya maoni ya viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa dini, baadhi yao wakiniomba nikemee mambo hayo. Maoni ya wazee mashuhuri, mmemsikia mzee wetu Mzee Butiku naye kasema. Wawakilishi wa mataifa ya nje hapa nchini nao wametoa tamko. Jumuiya za kiraia na wananchi kwa ujumla na wenyewe wamesema walioyasema. Hisia za makundi yote niliyoyataja zikiibuliwa na kifo kimoja tu cha ndugu yetu Kibao, lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda. Watoto maalbino wanakatwa mikono, wanauliwa. Watoto wadogo wanachukuliwa, wanakatwa sehemu nyeti, wanatupwa. Sijui nani wanauliwa. Baba kamuua mtoto, mtoto kamuua baba, sijui kizee gani kaambiwa mchawi kauliwa. Yani hivyo mpaka leo asubuhi IGP kanipa ripoti huko Dodoma, watu watatu wamekutwa chumbani wameuliwa, watu watatu. Lakini yanapotokea haya yanatokea kwenye maeneo yetu huko, lakini kimya mpaka polisi ibuke iseme, wengine hawasemi. Lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote, tukemeane, tusimame imara kukemea mambo haya. Damu ya Mtanzania ituume, tusiwe tunamwaga damu bila sababu. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu Kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha, kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4, ili mipango ile waseme tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie, vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo.